بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Tukiwa tunamalizia kitabu al-Jihad, tukiwa katika hadithi ya 412. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema uridtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilihudhurishwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uridtu, nilihudhurishwa, ala rasulillahi, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma Uhudi, siku ya Uhud, yani katika vita ya Uhud. Wa ana ibn 14 sana, na mimi nikiwa ni kijana wa miaka 14. Wa ana ibn 14 sana, nikiwa ni kijana wa miaka 14. Falam yujizni fil muqatala, Mtume hakunipitisha kwenda kupigana. Falam yujizni, hakunipitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fil muqatala, katika vita. Wa uridtu alayhi, na nikapelekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yauma al-Khandaq, siku ya Khandaq, yani katika vita ya Khandaq. Wa ana ibn 15, nikiwa ni mtoto wa miaka 15. Faajazani, Mtume akanipitisha. Faajazani, Mtume akanipitisha. Kwa nini? Kwa sababu miaka 15 ilikuwa tayari amebalighi. Ama miaka 14 Mtume alimkataa kwa sababu bado ilikuwa ni mtoto. Na kawaida kama ilivyokuja katika vitabu vyetu vya fiqhi, mfano kitabu Safinatun Naja, Sheikh ametaja Allah mrehemu, mwanzoni mwa kitabu chake alama za kubalighi, akasema wa mtoto wa kiume afikishe miaka mingapi? 15. Hiyo ni alama ya kwanza ya mtoto wa kiume. Ya pili alitaja pale kuota nywele kwenye Safina Naja, ipo kuota nywele, alihtilam, kuota, yani sio kuota nani, kuota zile ndoto za binti Naum. Hiyo ni alama ya pili ya nani? Mwanaume. Lakini akataja alama hii pia inamhusu mwanamke. Kisha akataja ya mwanamke akasema ni nini? Hedhi kwa miaka mingapi? 9. Kwa hiyo rudini mkapitie kitabu Safinatu An-Naja, kimetaja alama za kubalighi. Usidharau, uweze ukasoma vitabu vikubwa Bulughu na usione hizo dalili, ila Sheikh ametaja pale vitu muhimu. Sawa? Na tulisema kuwa fiqh wanataja nini? Masaili, hawataji nini? Dalili. Kwa hiyo dalili tutazichukua huko. Moja ya dalili ni hii ambayo tuisoma hapa, kuwa huyu ilikuwa yuko na miaka mingapi? 14, ilikuwa bado hajabaleghe. Kwa hiyo Mtume hakumruhusu kuingia katika vita, lakini alipofikisha miaka 15 manake tayari ameingia katika kundi la waliobaleghe.
Kwa hiyo ikawa anaruhusiwa kwenda kupigana. Ama mtoto ambaye hajafikisha miaka 15 bado huyo sio katika mukallaf, kama kina Faisali hao sio mukallafina hao. Licha ya kwamba mudiri wetu anatuambia Allah mhifadhi kuwa hapa markazi kwetu hakuna mtoto mdogo hapa, wote ni wakubwa. Sawa, ili ni kwa mujibu wa markazi yetu, lakini kwamba malaika anamwandikia dhambi huyu au thawabu, hapana. Huyu kalamu yake ni maukufu, kalamu yake imesimama, haifanyi kazi, haiandiki mema wala haiandiki madhambi, ipo tu. Kwa hiyo kama ni mema atapelekewa nani? Mzazi wake. Kwa hiyo huyu hakuruhusiwa mpaka alipofikisha miaka 10 na ngapi? 15. Na hapa pia Sheikh ametaja anna albulugha yahsulu fi tamami alkhamisa ashara, kubalekhe kunapatikana kwa kutimiza miaka mingapi? 15. Au biinzali almani, au kutokwa na mani, au binabati anatihi, au kuotwa na vitu katika nini? Utupu wake. Kuna vitu vikiota, basi wewe ujue umeingia katika kundi la nini? La waliobalehe. Kama ni kipara tu, basi wewe shekhe hamna jambo. Wa anhu, yani an Ibn Umar, na kutoka kwa nani? Kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qasama, aligawanya, qasama, aligawanya, fi nafali, katika ghanima. Qasama, Mtume aligawanya, fi nafali, katika nini? Ghanima. Lilfarasi sahamaini, mwenye farasi huchukua mafungu mangapi? Mawili. Mwanajeshi aliyekwenda katika vita akiwa na farasi, vita baada ya kumalizika, yeye hupewa mafungu mangapi? Mawili. Walirajuli sahman, halafu yule anayetembea wa mguu atapewa fungu moja. Aliye na farasi atapewa mafungu mawili, fungu moja ni lake, fungu moja ni la farasi wake. Ama aliyetembea wa mguu, iishe lami kiishe kiatu, basi yeye hupewa nini? Hupewa fungu hili, hupewa fungu moja. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa anhu, na kutoka kwake, kutoka kwa nani? Abdullah ibn Umar asema kana yunaffilu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yunaffilu, anawapa nyongeza, yunaffilu, anawapa nyongeza, baadha man yab'athu, baadhi ya wale anaowatuma, minasaraya, katika vikosi. Alikuwa anawapa nyongeza baadhi ya wale anaowatuma katika vikosi, lianfusihim khassa, kwa ajili ya nafsi zao tu. Yani nyongeza hiyo ni yao tu, haiwahusu watu wengine. Lianfusihim khassatan, ni kwa ajili ya nafsi zao tu, mwingine hapewi. Siwa kasmi amati ljeishi, ukiacha siwa, ukivua kasmi, kile kigawanyo, amati ljeshi, cha jeshi lote, ukiacha kile kigawanyo cha jeshi lote, hawa hivi vikosi anavyovituma vinakuwa na fungu lake maalum. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapokuwa katika vita, basi hutuma baadhi ya watu waende wakachunguze.
Mfano labda msafara umekwenda mpaka Muheza, kufika Muheza msafara hauwezi kuendelea. Mtume anachagua watu 10 waende kwanza wakachunguza huko mbele, kisha wataleta nini taarifa. Sasa vikosi hivi baada ya vita kumalizika, ilikuwa wana fungu lao maalum. Ukiacha ule mgao wa jeshi lote, walikuwa na mgao wao maalum, kwa sababu wanakuwa na kazi maalum. Kwa hiyo hata katika malipo wanakuwa tofauti. Lakini pia wanachuoni wanasema kiongozi anapowapendelea baadhi ya watu haitwi amefanya dhulma. Yaani mfano kiongozi, mfano mdogo, pameletwa chakula kama ni mpunga, huyu akampa kilo 1, huyu akampa robo, huyu akampa nusu, huyu akampa kilo 10. Usitoke ukasema jamaa ana dhulma huyu, hanipendi, ya ananipa nusu mimi. Hapana, ni hikma ya kiongozi. Yeye ndiye anajua kwamba kwa nini amekupa nusu, kwa nini ule kampa kilo 1. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa baadhi ya nyakati anafanya mambo kama hayo, hata katika kugawa majukumu sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kuna mtu fulani hivi Mtume alimpa uongozi. Sasa kuna sahaba akasema, ya Rasulullah, mali fulani, mbona fulani humpi uongozi na mimi namuona ni mu'min? Mtume akasema, au muslima, hivi sio muislamu tu. Asema, ya Rasulullah, mimi namuona ni muumini. Mtume akasema, au muislamu, ninamuona ni muislamu. Kisha Mtume akamwambia, mimi naweza nikampa fulani majukumu halafu mwingine nisimpe, lakini huyu ambaye simpi akawa ni bora zaidi kwangu kuliko yule ninayempa. Lakini pia tumesoma hapa katika kitabu Zaka, mali iliyopatikana katika vita ya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapa watu wa Madina chochote. Kisha Mtume akawapa maneno tu na wakaridhika. Kiswahili tunasema akawapiga Kiswahili, wakatulia. Mtume aliwauliza ama tarda an yadhhaba an-nasu bishati walba'iri watadhhabuna birasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum, hivi nyinyi hamridhiki watu waondoke na mbuzi na ngamia, kisha nyinyi muondoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hali ya kuwa katika vita hiyo mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kupata ngamia 100 peke yake. Abu Sufyan alipewa ngamia 100, akasema niongeze kidogo, akapewa wengine. Na sio yeye peke yake tu, kuna wengine walikuja wakapewa ngamia 200. Lakini Mtume watu wa Madina hakuwapa chochote, hata mbuzi mmoja hakuwapa. Lakini watu wa Madina walipoongea na Mtume waliridhika. Kwa hiyo usipende kumlaumu kiongozi anapofanya majukumu, akifanya maamuzi usipende kumlaumu laumu kuwa ana upendeleo, anaangalia ndugu zake. Mimi nilijua tu kwa sababu mimi bwana ni Msukuma ndio maana ananifanyia hivyo. Hiyo sio sababu. Yaani usijiwekee vijisheria fulani hivi vikwazo vingi vya kutengeneza mazingira hayo. Wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema man hamala alaina, yule mwenye kutubebea asilaha, silaha, falaisa minna, si katika sisi. Anayetubebea silaha, yani mtu ajifanya Muislamu kisha anatutishia, hatupati amani na mambo yake na vitisho vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu si katika sisi. Anayetubebea silaha si katika sisi. Muislamu hawezi kumshikia Muislamu mwenzake panga Au kisu au silaha yoyote kwa ajili ya kumtisha. Anayefanya hivyo tunasema huyo si katika sisi. Kwa hiyo atafute wapi pa kwenda. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yahillu damu mri'in muslimin. Pia katika baadhi ya riwaya Mtume asema almuslim akhul muslim, la yakhdhuluhu wala yahqiruhu attaqwa hahuna bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Almuslim ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Haifai kumwaga damu ya Muislamu mwenzako, haifai kuchukua mali ya ndugu yako Muislamu, haifai kuvunja heshima ya ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo hivyo hivyo mwenye kutubebea silaha huyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si katika sisi. Wa an Abi Musa qala, alisema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani rajul. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu mtu yuqatilu shajaa, anayepigana kwa ajili ya ushujaa, wa yuqatilu hamia, na mwingine analinda kwa hamia. Neno hamia manake unapigana kwa ajili ya kabila ni hamia inaitwa, unapigana kwa ajili ya taifa ni hamia, unapigana kwa ajili ya ukoo inaitwa hamia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kuna mtu anayepigana shajaatan kwa ajili ya nini? Ya ushujaa. Mwingine apigana hamia, kuhami kama ni kabila lake au taifa lake au wayuqatilu riya, mwingine akapigana ili aonekane. Ayu dhalika, ni yupi katika hao? Fi sabilillahi, yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullah sallam, Mtume akasema, man qatala, yule atakayepigana, litakuna, ili liwe, kalimatullahi, neno la Allah, hiya al-ulya, ndio la juu, fahuwa fi sabilillah, yupo katika njia ya Allah. Anayepigana kwa lengo la i'lai kalimatillah, neno la Allah liwe juu. Kuna baadhi ya ulama wasema kwamba sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa hivi ilikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anapigana sana, pigana mno, mpaka maswahaba akawa anasema, do, yule jamaa yule akifa yule peponi. Mtume aliposikia yale maneno akasema, huwa sahibu nari, yule ni mtu wa motoni. Watu wanashangaa, ya Rasulullah, yule si Muislamu yule, si apigana yule au wa maadui? Mtume asema sahibu nari, yule ni mtu wa motoni. Jamaa anaua tu, anaua tu, yeye hajui kinachoendelea huko. Basi baadaye watu wamekwenda kulala huko. Asubuhi Mtume analetewa taarifa na mmoja katika maswahaba, anasema, ya Rasulullah, ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudilia kwamba wewe kweli ni mtume wa Allah. Kwa nini? Asema yule jamaa nimemkuta kajiua. Yule jamaa nimemkuta amejiua. Kwa nini amejiua? Yule bwana wakati apambana alijeruhiwa. Alipojeruhiwa akachukia, yani mimi shujaa, najeruhiwa, natiwa alama, akaona haifanani na nafasi yake. Kwa hiyo akaamua kuchukua kipisi kile cha mshale kile kijincha kile, akaamua kujua. Mtume akamwambia, mimi niliwaambia yule ni mtu wapi? Wa motoni. Kwa sababu suala la kwenda kupigana katika vita ukajeruhiwa si sababu ya mtu kujiua. Lakini yule alikuwa anapigana ile aseme kwamba nani ni shujaa, baada ya pale kujeruhiwa akaenda kujiua.
Kujiua kama tunavyojua, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kujiua ataadhibiwa na kile alichojiulia nacho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillahi, yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.